Falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Imekuwa desturi kwamba kauli ambazo hazijaelimika zimekuwa zikitoka katika nyumba ya Kenya Kwanza na serikali ile. Ndio maana kwenye ukumbi huu tumesema Mwalimu Ruto PhD anaonekana kuwa ndiye pekee msomi katika serikali ile, na inafaa aanze kuwaelimisha viongozi wale, waanze kutoa picha watu walosoma. Leo hii mmoja wa viongozi wa Kenya Kwanza amejipatia tena sifa za kizuzu kwa kutoa matamshi yasiyofaa kutamkwa na mtu aliyeelimika. Ni matamshi yanayohusu uhuru wa Kenya kujieleza, ambao pia ndio uhuru wa vyombo vya habari. Moses Kuria, waziri wa shughuli za viwanda na uwekezaji, ametamka kwamba atahakikisha mashirika ya serikali hayatakuwa yakichapisha matangazo yao ya kibiashara kwenye gazeti la Daily Nation. Kuria, ambaye akizungumza kidogo unajiuliza iwapo alikwenda shule ama la, amesema kwamba gazeti hilo limekuwa likihujumu serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo taasisi za serikali ile hazitakuwa zinalipatia gazeti hilo kazi za kibiashara kwa njia ya matangazo ya kibiashara ambayo huwa ndiyo njia ya vyombo vya habari kuendeleza biashara zake. Mwishoni mwa wiki gazeti hilo limefichua ukuaji wa utumbili na usungura katika serikali ya Kenya Kwanza, kwamba hata kabla kumaliza miezi 8 mamlakani, wanasiasa watetezi wa siasa za Kenya Kwanza wamepewa tenda za serikali kufanya mambo kadhaa nchini ili kunufaika kwa mabilioni ya pesa. Wanasiasa ambao ni majogoo na mwewe wa Kenya Kwanza, baadhi yao ambao ndio huwa wenye kelele nyingi kwenye mikutano ya siasa wakidai kumtetea Mkenya, mara eti hasla na kadhalika. Kumbe ukweli ni kwamba ufisi upo, usungura mwingi na utumbili wa daima, kuangalia kote wakitafuta ndizi wa wenyewe kwenye shamba ili kutoweka nayo. Sasa baada ya chombo cha habari kuwafanyia Wakenya kazi inayowafaa kama ile, sasa mmoja wa wanasiasa wa Kenya Kwanza ambaye siku hizi ni waziri amejitolea kuanza shughuli ya kuhujumu chombo hicho cha habari. Hebu niseme hivi. Mwezi Machi mwaka huu, wakati kundi la wezi lilivamia shamba la familia ya mwanzilishi wa nchi Mzee Jomo Kenyatta, tulisema kwenye ukumbi huu kwamba serikali ya Mwalimu William Ruto PhD ina watu watatu ambao wataiharibia shughuli serikali ile. Tuliwataja Rigathi Gachagua namba 2, Kimani Ichung'wah kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, na Moses Kuria waziri wa viwanda na uwekezaji. Ilikuwa ni kufuatia matamshi yao machafu ambayo yalifuatiwa na kisa hicho cha uhalifu kwenye shamba lile. Kimani Ichung'wah alikuwa ametokwa na maneno ambayo hutamkwa na wahalifu, matamshi yenye kisasi na kinyongo, akiwa shuleni Kianyaga Boys, Kirinyaga, Machi tarehe 18. Baadaye ukafanyika mkutano katika boma la Moses Kuria kule Thika uliojaa matamshi ya kichochezi uliofuatiwa na kundi la wezi kuvamia shamba la familia ya mwanzilishi wa nchi. Wakati huo tulisema kwenye ukumbi huu kwamba itabidi Mwalimu Ruto PhD achukue hatua dhidi ya watu hao. Sasa yaelekea kupita miezi mitatu tangu visa hivyo vya mwezi wa tatu kuripotiwa, na Moses Kuria ambaye ni waziri ameona kwamba wakati umefika kuanzisha sarakasi nyingine na michezo ya kuigiza kama ya mwezi wa Machi. Ilivyo desturi, Wakenya wamekuwa wakishangazwa na matamshi kama haya, hasa yakitoka kinywani mwa waziri. Na ndiyo nitasema hivi, wiki jana tumesema kwamba Mwalimu Ruto PhD ameanza kujikusanyia sifa kila akiwa nje ya nchi kwenye kumbi za kimataifa. Amekuwa akijaribu kuwa msemaji wa bara la Afrika. Jijini Midrand, Afrika Kusini, punde baada ya kulihutubia bunge la Afrika, alipigiwa makofi, wabunge wote wakasimama. Lakini sasa ni kinaya kikubwa kwamba hapa nyumbani mawaziri wake wanatokwa na kauli ambazo hazijaelimika, kauli za kipuzi. Itakuwaje rais awe anaeneza mbawa zake nje ya Kenya akionekana ameelimika, lakini mawaziri wake wanatoa picha ya kuwa watu wasiojua lolote?
Tunasema Mwalimu Ruto amfute kazi Moses Kuria kwa sababu ya kuipaka serikali aibu. Mtu yeyote katika wadhifa wa waziri siku hizi anafaa kuwa anaelewa namna ambavyo ulimwengu unafanya kazi. Waziri asiyeelewa wajibu wa vyombo vya habari kwa taifa, kwa jamii, kwa serikali na kwa shughuli zake mwenyewe akiwa waziri, hafai kuwa waziri katika enzi ya sasa. Na ndilo Sepetuko. Mimi